Mpenzi msikilizaji, karibu tena sehemu ya 9 katika simulizi yetu inayoenda kwa jina la Dada Yangu, na msimuliaji wako si mwingine ni mimi Beatrice Mshana. Karibu na tuendelee na burudani yetu katika simulizi hii. Tutaanzia sehemu ya 8 kidogo pale kipengele cha mwisho ili tuweze kwenda sawa na kuweza kupata burudani sahihi katika hiki kipande chetu cha 9. Karibu. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo bibie Rayana alikuwa ameshaanza timbwili timbwili, na maanisha kwamba mimba ilikuwa imeanza kumsumbua. Hivyo akawa anaongea na mmewe na kumwambia hakuna kutoka. Ambapo tulishia pale mmewe alikuwa akicheka kwa sauti kisha akambusu mkewe kifuani na kumlalia vema. Karibu na usonge nami katika sehemu hii ya 9. Palipambazuka asubuhi na Rayana alikuwa wa kwanza kuamka na kubaki kitandani akimtazama Mikael aliyekuwa bado katikati ya usingizi. Alijisogeza karibu naye na kuanza kumpapasa mahali alipokuwa na kidonda huku akianza kutoa plasta iliyokuwa pale. Mikael aliguna na Rayana alimalizia kuitoa kisha akamtizama vema. Ameumia sana, mbona na alisema ni kidogo tu. Rayana alichukua kibox kidogo cha first aid na kuja nacho kitandani, alimpaka dawa Mikael akimpuliza na Mikael alifumba macho yake. Lala na kubadilisha hichi kidonda. Mikael alifunga macho yake na Rayana alimpaka dawa huku akimpuliza. Alipomaliza alimweka plasta na kumbusu kichwani kisha akaondoka zake. Mikael aliita Rayana na baada ya kuvaa nguo za kazini. Mikael aliita tena na kumfuata kisha akambusu mdomoni mara nyingi. Mikael alitabasamu na kufumbua macho yake. Nimesha kuandalia kila kitu, mimi naenda kazini. Ushaacha kazi kuanzia jana mbona? Nani? Aliuliza Rayana na Mikael alimjibu. Wewe, kuanzia jana hauna kazi na nimeshamwambia baba. Kwa hiyo baadaye kidogo nitakupeleka ukakusanye vitu vyako. Mikael aliita Rayana na kuanza kumvuta mkono. Nimeshasema umeacha kazi, kwa hiyo endelea kufanya shughuli zako, kama huna panda kitandani ulale. Mimi naenda bana, alisema Rayana na kuzidi kumvuta Mikael mkono wake. Rayana, nimesema hamna, alisema Mikael kwa sauti kubwa na Rayana alimwachia mkono. Nimesema hakuna kwenda kazini, unanielewa? Aliuliza na kuinuka kitandani. Sawa, nimekuelewa, basi lala zako, alizungumza Rayana na kumtaka Mikael arudi kitandani alale. Mikael alibaki akimtizama na Rayana alimwekea mto vizuri na kumwambia, lala basi, siendi tena mahali. Alimlaza na Mikael alilala zake huku akirudia kauli yake, usiende mahali. Ndiyo, alijibu Rayana. Fahad alikuwa ofisini huko Shadi akimtizama kwa makini tu. Una masaa machache kuanzia sasa, urudishe hizo pesa, tofauti na hapo baba yako namfikishia hizo taarifa. Fahad aliondoka na Shadi alikusanya karatasi kwa hasira na kulikunja kunja kisha akamtupia. Mpuuzi wewe. Alifikiria jambo kisha akachukua simu yake na kupiga. Rayana alikuwa sebleni akipangua vitu na kujaribu kupanga kwa staili nyingine ndani kwake. Rayana, dada, vipi mdogo wangu, mbona hujafika kazini hadi sasa hivi? Aliuliza Shadia. Mikael kashamwambia baba nimeacha kazi, kwa hiyo nitakuja tu baadaye kuchukua vitu vyangu. Aha, haya bwana. Vipi hivi unakuaga na namba za K2? Sababu jana niliokota kitambulisho chake, nataka nimrudishie leo. Mimi sinaga namba zake, ngoja nikuombe kwa Mikael. Hapana bana, mimi sitaki Mikael umsumbue. Kwani usiniibie hizo namba hapo kwenye simu yake? Aliuliza Shadia na Rayana alikumbuka jana tu alitumwa kuiba simu pasi na Mikael kujua. Kwa nini kila kitu unachoniambia nifanye unasema Mikael asijue? Aliuliza Rayana. Rayana jamani mdogo wangu. Sasa mambo ya kike hayo unataka mume naye ajue? Unajua jana Mikael aliniona na alichukia sana. Wewe subiri akiamka ndo nikuombee namba za K2 nikutumie. Mpumbavu huyo, alilalama Shadia na kisha akarudisha simu yake sikioni. Basi bwana basi. Kumbe kuna namba kwenye hichi kitambulisho, yani ndo ninaona sasa hivi. Haya bye. Haya, aliaga Rayana na kukata simu yake. Mshenzi mmoja huyo. Alifoka Shadia na kushika kitambaa chake cha kichwani kisha akakivuta na kuhema kwa nguvu. Huyu Fahadi huyu ni mjinga sana, lazima atafanya kama alivyoweza kusema. Nitafanyaje sasa? Alijiuliza na kubaki akiitazama simu yake. Muda ulienda na Rayana alikuwa akibadilisha pazia la mwisho la dirishani huku akiwa amesimama kwenye kiti kidogo. Mikael alifungua mlango akiwa anatoka chumbani na alimkuta mkewe akiwa anainua miguu yake kwa ajili ya kushika pazia. Mikael alimfuata na kumuinua juu Rayana aliyeshtuka. Umenishtua. Fanya haraka, acha umbea, alijibu Mikael na Rayana alitundika vema kisha Mikael akamgeuza na kumshusha chini. Baada tu ya kumfikisha chini alimbusu na kumkumbatia vema. Umelala muda mwingi sana sasa hivi, Sijalala tangia niondoke. Nilikuwa macho tu na kufanya kazi masaa 24. Oh, pole, alisema Rayana na kumbusu Mikael shingoni. Alicheka tu Mikael na kusema, nimeamka na njaa ila bado niko na usingizi. Nilishaandaa tangu saa 12, sema tu hakitakuwa kitamu kama ungekula saa hiyo. Hivyo hivyo. Haya, ngoja nikuandalie. Rayana alijitoa na Mikael alimuita. Rai. Abe. Kumependeza ndani, hongera bwana. Asante, alijibu Rayana kwa kutabasamu na Mikael alimwambia, njoo nikupe zawadi yako. Rayana alirudi na Mikael alimbusu mdomoni kisha akamwambia, hongera. Rayana naye alimbusu na kumwambia, asante. Haya, niandalie. Rayana alielekea jikoni na Mikael alienda sehemu ya kulia chakula. Rayana alileta hotpot na kusema, nilipika wali maini nikijua ungekula mpaka mchana, alafu chai nikasema utakunywa na mkate. Sasa niweke tu vyote mezani, si ndio? Ndio. Nikukaangie mayai? Aliuliza Rayana. Hapana, alikataa Mikael. Mayai kidogo tu na sausage, si ndio? Rayana, hapana, mimi nitakula huu wali na maini tu. Kwanza hata huu mkate mimi siutaki, wewe rudisha tu. Rayana alibaki akimtizama Mikael na Mikael alimwambia, nini sasa jamani? Si mayai kidogo tu. Haya, fanya hivyo basi, lakini ukichelewa utakuta nimemaliza kula, usilalamike. Haya, dakika chache tu, alisema Rayana na kukimbilia jikoni. Mikael alibaki akimtizama na kusema, hamna chai hata. We Rayana wewe, niletee chai embo kwanza. Nakuja, alijibu Rayana na alikuja na jagi la juice. Chai bwana. Sijapika mimi, we kunywa juisi. Ndo nini sasa jamani? Aliuliza Mikael. Nimesema unywe nini? Aliuliza Rayana. Haya nakunywa, nitafanyaje sasa? Alijiuliza Mikael na Rayana alirudi zake jikoni. Mimi nasema chai, mtu ananipa majuisi, utafikiri nina mimba. Surprise! Alizungumza Rayana na kuja na chupa ya chai pamoja na kikombe. Unanichora eh? Muone. Alicheka Rayana na baada ya dakika 2 alikuja na mayai yaliyoweza kuchanganya na sausage. Haya, kula kwanza hii. Alisogeza sahani ya wali na kumtaka ale mayai. Tunakula nusu nusu hapa. Nusu yako nusu yangu. Aya, alijibu Rayana na Mikael aligawanya kwa kijiko. Chai nikumiminie? Mimi nataka juice, alijibu Rayana na Mikael alimiminia juice na kumpatia. Asante. Walianza kula na Rayana alilalamika. Ya moto haya mayai, sijui nimepika kiuchoyo. Nikupozee? Aliuliza Mikael na kusogeza sahani kwa kamba za kitu. Mikael alimtazama na kumuuliza, umempa au hujampa? Sijampa, nilimwambia mpaka nikuombe wewe, akasema basi ameshaona kwenye kitambulisho kuna namba. Mikael alicheka na kusema, kitambulisho cha kazi kina namba gani wewe? Aliuliza Mikael na Rayana alijibu, mimi sijui sasa. At least leo mke wangu umekuwa na akili. Mikael, aliita Rayana na kushusha juisi yake chini. Utani huo, haya kula hizi za mwanzo zitakuwa zimepoa. Alimrudishia Rayana chakula na ghafla alisikia kichefuchefu. Mikael alimshika mkono na kumpeleka sehemu ya kunawia mkono. Rayana alitapika na zilikuwa chocolate. Mikael alimsafisha na maji kisha akafungulia maji na matapishi yakaenda. Rayana aligeuka taratibu na kumtizama Mikael. Nimekula tu 4. Alianza kujieleza mwenyewe kisha akaingiza mkono wake kwenye suruali aliyokuwa ameivaa na kutoa chocolate nyingine 3. Nani kakupa ruhusa ya kusachi gwanda langu? Nilikuwa natafuta tu ndo nikazikuta, alijibu Rayana na kumpatia Mikael zile zilizobaki. Yaani kama mtoto kabisa. Jana si ulikula ukatapika, leo umekula tena za nini? Rayana hakuwa akijibu kitu. Na kuuliza leo umekula za nini? Chai inapoa, nenda ukanywe, alijibu Rayana na kumshika mkono Mikael kisha akampeleka mahali alipokuwa amekaa mwanzo. Mimi sitaki huo ujinga wako, sawa? Ndiyo, alijibu Rayana na kujipangusa mdomo wake. Haya, kula kabla hayo mayai hayajapoa. Ndiyo, alijibu Rayana na kuanza kula akimtazama Mikael kiweziwezi. Nitakutoboa hiyo mimacho, wewe nitizame tu. Alicheka Rayana kidogo na kusema, huwezi hata, unaongea tu. Haya, wewe sema siwezi. Nitakutoa kweli macho. Kwanza ukinitoa itakuwa vizuri, si kila mara utakuwa pembeni yangu kwa mfano. Rayana alifunga macho yake na kuanza kupapasa meza. Nipe chai Mikael, chai iko wapi? Mikael alishika vidole vya Rayana na kuvidumbukiza kwenye kikombe chake cha chai. Mikael, aliita Rayana na kuanza kulia. Umeniunguza eti na chai. Wewe si kipofu, umeonaje kama ni chai? Kula pumbavu wewe. Wewe umeniunguza eti. Alizidi kulalamika Rayana na kumtizama Mikael. Oh, nimemuunguza jamani mke wangu, alisema Mikael na kumfuata mkewe kisha akaketi kiti cha pembeni. Hebu tuone.
Rayana alimuonyesha vidole vyake na Mikael alianza kumpuliza taratibu.
Sasa kwa hali hii kila kitu kitapoa.
Nilishe sasa.
Haya,
alijibu Mikael na kuvuta uma kisha akaweka mayai na kumlisha. Na wewe nakulisha, alisema Rayana na kuvuta chakula cha Mikael.
Sasa kila mtu ale mwenyewe,
alisema Mikael. Taki, alijibu Rayana na kumtizama Mikael.
Ujinga huu sasa,
alisema Mikael kwa sauti ndogo na Rayana alimkalia.
Nini tena?
Aliuliza Mikael na Rayana alitabasamu tu kisha akageuka na kumlisha Mikael. Mwambash alikuwa na kijana yule aliyeweza kupewa dili na Shadia na aliweza kujieleza kila kitu isipokuwa hajui pesa mahali zilipo.
Huyu captain sasa simu yake apokei, mimi naendeleaje sasa hapa?
Abubakar alimtazama na kuuliza,
hivi K2 atabadilika lini? Sijui, na captain anamvumilia tu ukiachana na mambo mengi mabaya anayoyafanya juu yake. Lakini kwa nini captain asingeweza kumwambia kuwa kaka yake alikuwa na ugonjwa wa kansa na hakutaka kufia nyumbani, bali alitaka kufia vitani ili azikwe kama komando? Mimi sijui bwana captain anawaza nini,
alijibu Mwambash na kumuuliza,
huyu tumfanyeje? Pesa ndo amesema hajui zilipo. Ndio. Sasa ya nini kupoteza muda? Tumfuate huyo Shadia aseme pesa ziko wapi. Shida ni dada wa mkewe na anajua captain anavyompenda huyo mwanamke wake. Yaani hataki kabisa kuvurugana na mkewe.
Aliguna tu na kubaki wakitazamana. Vilibip vitu vyekundu na waliulizana,
tumtoe au?
Hapana. Abubakar alimsogea kijana yule na kumwambia,
ukisema chochote na kuua.
K2 alikuja na aliwauliza,
nani huyo mwenye milioni 70 zetu?
Alijibu Abubakar na K2 alimsogelea kwa mbele na kubaki akimtizama.
Ziko wapi sasa hizo pesa?
Aliuliza K2.
Hata yeye hajui, ila Shadia anajua mahali zilipo,
alisema Mwambash. Na K2 alikuwa kimya kwa muda na wakati huo nao aliingia Sandra ndani. Nini kinaendelea?
Shadia ndo mwenye milioni 70 zetu.
Aliingia Michael na waliweza kumtolea salamu.
Kinaendelea nini?
Aliuliza Michael.
Mwenye pesa ni Shadia.
K2
kachukua hizo pesa. Ndio captain,
alijibu K2 na kuondoka. Michael alimtazama Sandra na Sandra alitoa heshima na kuweza kumfuata nje K2. Abubakar alitaka kuwafuata na Michael alimkataza.
Achana nao, wataleta hizo pesa wao wenyewe. Sawa. Huyu mumpeleke mbali na jiji ili Mwambashi. Ndio captain.
Nje K2 aliweza liona gari la Rayana na aliamini yuko ndani ya gari hilo. Alifika na kugonga kioo. Rayana alishusha kioo na aliweza kumuona K2. Wow, mambo.
Poa shemeji. Na kuona bado unazidi kupendeza tu na viungo vyako vya mtego mtego mwenyewe,
alisema K2 na kumshika mapajani Rayana. Acha utani wewe, alisema Rayana huku akicheka na K2 aligeuka nyuma kama angeweza kumuona Mikael.
Utani gani? Nipe basi hizo namba, hata tuwe tunawasiliana.
K2 alitoa simu yake akimpatia Rayana, aliandika namba kisha akampatia. Aligeuka nyuma na alimuona Mikael akija.
Sawa basi, nitakupigia ukiwa mwenyewe shem.
Haya. K2 alitabasamu na Mikael alimkuta pale na kumwambia,
we dogo wewe, alafu acha hizo tabia. Nini bro bana?
Alisema K2 akijichekesha kisha akaondoka zake. Mikael aliwasha gari na alikuwa akiendesha gari kwa kasi. Sijampa namba yangu, alisema Rayana na Mikael alifunga breki kali kisha Rayana akamalizia, nimempa ya Shadia kwa sababu Shadia pia alikuwa anataka namba yake. Sasa hivi nimeshaanza kuwa na akili, mimi sio mjinga tena. Mikael alimtizama na kutabasamu.
Nilijua umempa namba yako.
Wewe ungeniua wewe na huo wivu wako, alijibu Rayana na Mikael alimbusu kisha akamwambia, nakupenda mbwa wangu,
nakupenda pia uo wangu.
Walitabasamu kwa furaha na Mikael aliamua kumwambia ukweli Rayana. Rayana, Rabaika. Alitabasamu na kumshika tumboni.
Wewe ni mjamzito,
alicheka Rayana na kusema, najua unataka mtoto lakini sio jana tu leo nipate, itachukua muda.
Hapana, sijasema ya kuwa unatakiwa uwe na mimba, hapana. Bali wewe tayari ni mjamzito.
Kweli? Aliuliza Rayana kwa sauti kubwa na Mikael alijibu,
ndio. Siku tu niliyokuambia nataka mtoto tayari nilishakupima ujauzito na ulikuwa unao.
Wow, alisema Rayana na Mikael alimshika mapaja yake.
Hizi nguo sasa za kukaa kaa uchi ndio uache, unampa mtoto baridi.
Sawa, alijibu Rayana akitabasamu na kuuliza, ni mtoto gani?
Bado ana wiki kadhaa tu, hatuwezi kuijua jinsia yake.
Mbona sasa sijaanza kliniki? Aliuliza Rayana na Mikael alicheka. Hata udongo sitamani wala malimao sitamani. Hasa mimba gani hata sitapiki kila saa. Na wanasemaga mimba nyingine inamchukia kila mtu. Mbona sasa mimi siko hivyo? Alizidi tu kucheka Mikael na kumbusu mkononi.
Sio lazima vyote hivyo wewe kama wewe nimekuona unapenda mayai na sausage pamoja na juice. Kwa hiyo nitaleta nyingi. Alafu kitu kingine, mimba yako imenipenda sana mimi. Ndio maana jana usiku nikakukuta nje unalia.
Mikael. Mikael alikunja sura yake na kuanza kumtania Rayana. Toka huko, alisema Rayana na kumsukuma kichwani. Mikael, mimi nilijua umeondoka eti. Mikael, sitaki utani wako mimi.
Sema kweli,
aliuliza Mikael, na Rayana alianza kuonyesha ishara ya kutapika.
Acha sifa na wewe, maana ukiniona mimi ndio unajifanya unatapika. Mbona ukiwa mwenyewe utapiki? Au unafikiri napenda sana hiyo harufu ya matapishi yako?
Aliangua kicheko Rayana na kubaki akimtazama Mikael. Waliweza kufika ofisini na Mikael alimwacha Rayana aliyekuwa busy akikusanya vitu vyake na kuelekea kwenye ofisi ya baba yake mkwe. Alimkuta Fahad akiwa anazungumza kitu na alisema,
"Nasubiri hapa nje." "Hapana, njoo ndani,"
alijibu mzee Athman. Aliweza kuingia ndani.
"Vipi?"
Alisalimia na Fahad alijibu poa.
"Baba, shikamoo." "Wa alaikum salam, kaa hapo embo."
Mikael alikaa na mzee Athman alimwambia,
"Nafikiri umeshajua nani alikuwa na hizo fedha."
"Ndio," alijibu Mikael.
"Ni nani?"
aliuliza mzee Athman. "Baba," aliita Fahad na kuongezea,
"Kama nilivyosema ya kuwa hakuna haja ya kumjua aliweza kuchukua, kikubwa ni kwamba pesa tumeshaweza kujua mahali zilipo,"
alisema Fahad na Mikael alimtazama.
"Si ndio Mikael?"
aliuliza Fahad na Mikael alijibu,
"Ni sawa, cha muhimu ni kwamba tumepata hizo pesa. Hata kama ila huyo msaliti ndani ya ofisi, hata kama ila huyo msaliti ndani ya ofisi yangu simtaki, sababu sijui atafanya nini zaidi. Shadia ataacha kazi, atabaki nyumbani kuanzia sasa,"
alisema Fahad na mzee Athman alimuuliza,
"Hili niliweza kukuuliza lina uhusiano vipi na Shadia? Rayana pia atabaki nyumbani, hata kuja kazini. Nataka niendelee kumtizama na hali yake zaidi nyumbani."
Mikael alipotezea kwa namna hiyo ya kufanya mzee Athman ashindwe kuelewa. Aliwatizama wako zake na kusema,
"Sawa, kama ndivyo mlivyoweza kuamua, mtafuata taratibu ya kukatwa kwa mishahara ya miezi miwili kwa kusitisha mkataba. Rayana 600,000, Shadia 500,000. Hivyo Rayana 1,200,000 na Shadia 1,000,000."
Mikael alijipapasa mfukoni na kutoa wallet kisha akahesabu fedha na kuweka mezani.
"Bado 500,000 nitamaliza kesho."
Fahad naye alitoa wallet yake na kuhesabu fedha kisha akasema,
"Bado 300,000 nitamalizia kesho."
Mzee Athman alizivuta pesa zile kisha akamuuliza Fahad,
"Wewe bado mwenzako hana mimba?"
"Bado," alijibu Fahad na mzee Athman alimuuliza,
"Una mpango wa kupata naye mtoto?" "Hapana,"
alijibu Fahad na mzee Athman alimtazama kisha naye akamtizama tu.
"Unajua sikuwahi kumpenda Shadia,"
alisema Fahad.
"Rayana ni mke wangu mimi na tayari ni mjamzito sasa. Pia sipendi mwanaume mwingine aseme ya kuwa anampenda mke wangu mbele yangu, hivyo Fahad."
Mikael alimgeukia na kumtizama.
"Usimpende mwanamke ambaye sio wako."
"Mikael," aliita Rayana na kufungua mlango. "Samahanini," alisema Rayana na alisalimia akiwa pale pale mlangoni. Mikael alimshika mkono na kusimama naye pembeni kidogo ya mlango.
"Nini shida? Wewe unafanya nini muda wote huo?"
aliuliza Rayana na Mikael alitizama saa yake.
"Dakika 5 tu umeshakuwa muda wote?
Mimi nimeshamaliza. Twende basi.
Sijui utangulia nyumbani mwenyewe. Mimi nataka niende nikachukue gari langu leo.
Twende nitakupeleka.
Rayana, kuaga mwelewa basi kidogo. Mtu akiomba excuse wewe nenda nyumbani, mimi nakuja sawa?
Unakuja saa ngapi? Aliuliza Rayana.
Saa 9 nitakuwa nyumbani.
Sitaki muda wote huo, saa 8, alisema Rayana na kumtizama Mikael.
Haya, saa 8,
alijibu Mikael na kumbusu kwenye paji la uso kisha akarudi zake ndani.
Kama hukuweza kumpenda kwa nini ulimuoa?
Aliuliza mzee Athman na Fahad alijibu,
Zilikuwa ni hasira tu juu ya Mikael. Ila sasa nimeona kabisa sitaweza kumpata tena Rayana japo nampenda. Hivyo siwezi kuitesa nafsi yangu kwa kuwa na mwanamke nisiyempenda. Umeshawahi kufanya naye mapenzi?
Aliuliza mzee Athman na Fahad alitikisa kichwa kwa ishara ya hapana.
Unajua Mungu anachukia sana jambo la talaka. Mimi na yeye sio mke na mume tena. Tayari tulishaweza kupeana talaka wiki chache tu baada ya ndoa yetu. Nini?
Aliuliza mzee Athman na Mikael alibaki akimtizama Fahad.
Mikael anajua kila kitu kuhusu wewe. Hivyo nipatie hizo pesa.
Amejuaje? Aliuliza Shadia aliyekuwa na kitu.
Yule mtu wako wa kipuuzi ameshakamatwa na ameweza kukutaja. Hivyo mimi nahitaji uaminifu kutoka kwa Mikael, kwani bado nina kisasi naye kizito sana juu ya mauaji ya kakaangu.
Sasa nimekuelewa kwa nini uliweza kuficha ushahidi uliokuwa ukinionyesha mimi ya kuwa ninahusika. Nitakupatia hizo pesa ili Mikael azidi kukuamini zaidi Na siku ya mwisho mgeuke. Naamini Mikael akiumia naye Rayana hata kuwa na pa kukimbilia zaidi. Hapo mimi nitamtumia kwa vyovyote nitakavyo.
Sawa, ila hizo pesa nitakuwa kama nakuuzia kitu cha thamani sana.
Alitoa karatasi na kuweka mezani, nazo zilikuwa karatasi za talaka baina ya Rayana na Mikael. Hii inamaanisha Mikael na Rayana baada ya miezi kadhaa hawatakuwa mke na mume tena, si ndio? Alicheka sana na kusema,
mimi nitawafanya waachane kabla hata ya hiyo miezi kutimia. Yaani nahakikisha wakiachana tu hawataweza kurudiana tena.
Maneno hayo yote Sandra alikuwa akiyasikiliza na alibaki tu akiwa ameduaa na kushindwa kujua afanye nini sasa. Rayana aliweza kufika katika nyumba yake na alishangaa nje baada ya kuweza kuona gari la polisi. Alishuka na kuweza kuwafuata.
Rayana Athmana?
Ndiyo.
Uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua Junior Mikael. Unaruhusiwa kusimamisha wakili katika kesi yako na chochote utakachoweza kusema au kukiongea kuanzia sasa kitakuwa kama ushahidi dhidi yako. Mfunge pingu huyo.
Rayana alibaki katika hali ya mshangao na aliweza kufungwa pingu kisha akaingizwa katika gari la polisi. Aliondolewa pale kwake na hatimaye alikuwa kituoni tena baada ya mahojiano. Hakuwa akijibu au kusema chochote kwani hakuwa ameelewa ameshtakiwa kwa kosa gani. La mauaji au kumuua nani? Junior? Bado alizidi kujiuliza ndani ya nafsi yake na alisema maneno mawili tu, nahitaji wakili. Kisha akanyamaza kimya. Michael alikuwa hospitali aliyoweza kufanyiwa matibabu mama yake halisi na Junior na hali yake ilishaweza kutengamaa sasa. Asante sana dokta. Unajua mtoto wangu hufanya kila kitu ili tu mimi niwe salama.
Ni sawa,
alijibu Michael, na mama yake na Junior aliongezea neno lingine. Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana juu ya mwanangu, naweza kuwasiliana naye? Michael alipiga simu nyumbani kwa kina Ariana na Husna aliweza kupokea simu. Hello.
Hello mama, shikamoo. Mimi Michael nilikuwa naomba kuongea na Junior.
Junior alichukuliwa na Irene kuanzia jana na alisema wewe ndio umempa ruksa ya kuja kumchukua.
Sawa, haina shida.
Michael alikata simu na alimdanganya mama yake na Junior.
Ameenda shule hivyo mpaka arudi sasa.
Sawa dokta, asante sana. Michael alitoka nje na aliweza kupiga simu ya Irene.
Junior, kwa nini umemchukua bila ruhusa kutoka kwangu?
Una kichaa wewe, mimi nimemchukua Junior lini? Umeshamtoa mtoto wangu kafara wewe na mkewe? Aliuliza Irene kwa sauti kubwa na Michael alikata simu. Aliangua kicheko Irene na kusema, Junior amekufa. Rayana naye anaenda jela na huko atakufa. Sasa mimi nitabaki na wewe Michael. Na kwa mara hii mimi sasa nitabeba mimba yako na nitakuzalia mtoto, siitoi kama ile ya mwanzo. Aligeuka na kutazama mwili wa Junior uliokuwa chini akiwa na damu kila mahali. Bye. Aliuaga mwili wa Junior kisha akafunga mlango na kuondoka zake, na hiyo ilikuwa ni nyumba ya Michael ya zamani. Mzee Athman aliweza kufika kituoni na alimkuta binti yake akiwa ameduaa tu.
Nini shida? Tumepokea ushahidi ya kuwa binti yako amehusika na mauaji ya mtoto wa kambo wa mumewe jana majira ya saa 9 alasiri. Ushahidi gani?
Aliuliza mzee Athman, na ilitolewa klipu ya Rayana ya siku ya birthday yake aliyokuwa akigombana na Junior na kumpandisha juu hadi kumpelekea Junior kudondoka.
Huu ndio ushahidi wa kuwa ameua au huu ndio ushahidi wa nini?
Aliuliza mzee Athman na kuwatizama maaskari. Mzee Athman aliweza kupata dhamana ya mwanae na alimrudisha nyumbani kwake.
Usimwambie Michael chochote Emba, ngoja kwanza nipambane na hili mimi.
Ndiyo, alijibu Rayana na kushuka ndani ya gari la baba yake.
Rayana binti yangu.
Abe,
mimi naamini huna hatia.
Ndiyo baba. Mzee Athman aliwasha gari na kuondoka. Na Rayana aliingia ndani ya gari lake kisha akaweza kuliingiza ndani, ila bado alikuwa na mawazo. Alitizama saa yake na alikuwa majira saa 9 alasiri.
Mtoto yuko wapi Irene?
Ilisikika sauti ya Michael ikiuliza kwa ukali. Michael, Michael, naomba usinitafute. Kwanza naomba nimpate mtoto wangu. Michael alimshika vyema Irene na kumkunja mkono kisha akampeleka ukutani.
Irene, nachukia uongo tena nachukia kwa kiasi kikubwa.
Wakati Michael akizidi kuzungumza hayo, kwa nyuma ilionekana kamera ikiwa na rekodi tukio lile na ilionekana kama wananyonyana ndimi zao. Kwani Michael alimsogelea hadi karibu kabisa na mdomo wake. Michael alimwachia kwa hasira na akamsukuma huku akiweza kumchenea blausi yake kisha akaondoka zake. Irene alijipapasa na kusema, Michael, umezidi kuwa na joto na unanukia zaidi sasa. I wish tuwe wote tena kitandani kwa mara nyingine. Na mimi ninawish iwe hivyo jamani. Ilisikika sauti ya Shadia ikiingia chumbani pale na Irene alishtuka. Shadia, hebu tuone ulichoweza kurekodi. Alivuta kamera na kuanza kutizama video. Wow, kwa nyuma mnaonekana vizuri. Shemeji, iliita sauti ya K2 na Irene alishtuka. Usijali, tuko naye huyo.
Naye Sabrina aliingia akiwa mnyonge tu na Ketu alibaki akimtizama Irene kifuani kwani sidiria ilikuwa ikionekana. Mikael alirudi nyumbani na ilikuwa majira ya saa 2 usiku. Aliingia mpaka chumbani na hapo alimkuta Rayana akiwa amelala.
Unaumwa nini? Mbona umelala mapema hivi?
Alijiuliza na kuanza kumpima kichwani.
Hana hata shida, itakuwa ni hasira tu kwa kuwa nimechelewa kurudi.
Mikael alimfunika vyema na shuka kisha akaelekea bafuni. Rayana alifumbua macho yake na kutizama mlango wa bafuni huku akikumbuka tukio la mchana ule na akiweza kukumbuka kauli ya baba yake. Masaa yalizidi kwenda na ilipotimia saa 9 za usiku, Rayana alikuwa macho tu akimtizama Mikael. Alitoka chumbani na kuelekea upande wa juu ya nyumba kuliko kuwa na sehemu ya kukaa tu. Aliketi kimya akibaki kugusagusa vidole vyake na huku akifikiria kesi inaweza kumkabili huku machozi yakiwa yanamtoka. Alisikia viatu vikija na alifuta machozi yake. Mikael alifika na kumuuliza,
"Usingizi umeisha?"
"Ndiyo, vipi ulikula?" Aliuliza Rayana.
"Ndiyo mke wangu, nilishiba pia hadi nikaenda chooni."
Rayana alicheka na Mikael aliketi chini ya miguu ya mkewe kisha akalalia mapaja.
"Una shida gani?"
Aliuliza Mikael. "Hamna," alijibu Rayana akiwa anampapasa Mikael kichwani.
"Unajua una mume mmoja tu ambaye ni mimi, kwa hiyo niambie nini shida?"
"Najaribu kusolve mwenyewe, nikishindwa nitakwambia."
"Mwisho kesho, ukishindwa unaniambia sawa?"
"Ndiyo," alijibu Rayana na kumuuliza Mikael. "Hakuna baridi hapo chini?"
"Ipo."
"Amka basi ukae kwenye kiti."
"Mimi nataka kulala,"
alijibu Mikael. "Haya, twende chumbani tukalale."
"Nataka tulale hapa,"
alisema tena Mikael. Aliguna tu kwa kucheka Rayana na kumuuliza, "Sasa hapa tunalalaje?"
"Wewe unalala kwenye kiti, mimi nalalia mapaja yako."
"Sitaki," alijibu Rayana na kumuinua Mikael pale chini. "Twende ndani, hapa kuna baridi."
"Mimi nataka hapa bwana."
Mikael alimshika Rayana mkono na Rayana alicheka tu. Kama mtoto vile. Alicheka Mikael na kumrudisha Rayana kwenye kiti, kisha naye akavuta kiti na kuvipanga vizuri. Baada ya hapo alijilaza na kichwa chake kikiwa mapajani mwa Rayana huku uso wake ukigeukia kiuno cha Rayana.
Rai.
Abe.
Kunanukia vizuri huko. Hebu fungua nione umepaka nini.
Toka mjinga wewe. Rayana alimlaza vyema na Mikael alifumba macho yake huku akimuaga. Usiku mwema, kisha akambusu kitovuni.
Nitakupiga, acha uchokozi wewe mbwa.
Palipambazuka na kijua kilianza kummulika Mikael usoni. Rayana alikinga mikono na Mikael alizidi kulala. Yalifika majira ya saa 1 na sasa jua lilianza kuwa kali. Mikael alifumbua macho yake na alikutana na mikono ya mkewe iliyokuwa ikimzuia jua. Aliishusha mikono ile kwa tabasamu na kuinuka kisha akambusu mdomoni.
Pole.
Asante. Mikael alifumbua macho yake vema na hapo alimshangaa mkewe kwani hakuwa amelala hata kidogo.
Mbona hujalala wewe?
Ningelalaje na wewe umelala? Ungeanguka je? Aliuliza Rayana na Mikael alijisemea.
Nina mke mwenye mapenzi ya Kihindi kabisa jamani.
Ni kweli, hata mimi naona. Haya, na wewe kaa vizuri mimi nilale.
He, yamekuwa hayo tena?
Akigutuka Mikael. Nyo, yani unifanye nisilale usiku kucha, alafu sasa hivi ndio niambie eti nikuandalie chai sijui. We, hebu kuwa serious na maisha yako. Kaa vizuri na mimi nilale.
Umeshakuwa na mapenzi ya kibongo mara hii?
Utajua wewe, hata kama ya Kichina, na ule wako nidondoke wakati wewe nimekuenda usiku kucha.
Haya, amka twende ndani hapa jua kali.
Uende ukanibwaga kitandani sitaki, na mimi nataka ninuse harufu kama inanukia vizuri. Mikael alimtazama mkewe na kubaki akicheka tu.
Haya, twende kwenye zulia ndani, hapa jua litaanza kuwa kali zaidi.
Nimeshalala, nibebe.
Ndiyo mwanamke wangu wa kibongo.
Mikael aliinuka na kumbeba mkewe kisha akamlaza kwenye zulia. Na yeye akakaa huko kichwa cha Rayana kikiwa mapajani mwake. Mikael.
Naam.
Mbona umeamka mwenyewe badala ya mwamke wote? Aliuliza Rayana akiinua kichwa chake.
Na nani?
Wewe si ni dokta, wanasemaga mwanaume akiamka anatakiwa aamke na mwenzake. Mbona sasa mwenzako amelala? Aliuliza akitazama suruali ya Mikael.
Haya, kumekucha tayari. Wewe unataka amke aende wapi?
Aliuliza Mikael. Na Rayana alitanua mdomo wake.
Kwenda, jinga wewe. Lala embu.
Alimlaza na baada ya sekunde chache Rayana alimwambia, naona anaanza kuamka. Anakuwa mgumu kama anajifunza kutembea tete.
Wewe si ndio umemchokoza?
Alijibu Mikael na Rayana alisema, namsubiria hapa amke kabisa.
Hivi wewe una usingizi kweli?
Usingizi ni utolee wapi wakati anaamka? Kwa hiyo nafasi siwezi kuichezea kabisa. Kwanza ngoja nimshike asimame vyema.
Alibaki akicheka Mikael akimtazama mkewe aliyekuwa akimfungua zipu yake ya suruali.
We mjeuri wewe,
alicheka Rayana na kuweza kumbusu Mikael. Rayana na Mikael walikuwa pamoja katika asubuhi angavu na yenye kupendeza machoni pao. Simu ya mezani iliita na Mikael alimtazama Rayana. Nachukia.
Mimi pia,
alijibu Mikael na kutabasamu akimtazama mkewe. Rayana aliinuka na kufuata simu. Hello?
Rayana, baba yako hapa, naona anapiga simu yako lakini haipokelewi. Ila tunapaswa kufika kituoni leo saa 2:30, hivyo tutakutana huko.
Simu ilikatwa na Rayana aliteremsha chini taratibu kabisa.
Nini shida?
Aliuliza Mikael na kusimama. Baba amesema niende nyumbani saa 2, sijui kuna nini tena. Aliguna Mikael na kuinuka huku akifunga suruali yake.
Basi kajiandae, mimi nikupikie chai.
Asante, alijibu Rayana na kuondoka kinyonge. Mikael alimfuata na kusimama mbele yake.
Nimeshalipa pesa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Labda kama kuna mambo mengine tu, ila kama unataka tunaweza kwenda wote.
Rayana hakujibu kitu zaidi ya kumkumbatia Mikael tena kwa nguvu sana.
Nini shida?
Aliuliza Mikael akijitahidi kumtoa Rayana aliyeweza kumng'ang'ania zaidi. Mikael alibaki akiwa katika hali ya mshangao tu, na muda ulipoenda Rayana alikuwa ndani ya gari lake huku Mikael akiwa nje anamtazama.
Una uhakika kuwa uhitaji kwenda na mimi?
Aliuliza tena kwa mara nyingine Mikael. Mimi naenda mwenyewe, alijibu Rayana aliyekuwa amejaa na tabasamu usoni mwake. Mikael, nikirudi nikute nyumba safi, vyombo viwe safi, nisikute nguo chafu na chakula kiwe mezani.
Ndio mume wangu, na maji ya kuoga utakuta bafuni. Punda wewe,
alimalizia Mikael na kumvuta puani Rayana. Unaniumiza bwana, alilalama Rayana na kutoa mkono wa Mikael.
Nikupikia nini leo?
Aliuliza Mikael. Leo nataka ndizi na nyama ya kuku.
Nikukaangie?
Nipikie kabisa.
Haya,
alijibu Mikael na kubonyeza remote kuelekea getini, na geti liliweza kufunguka lenyewe. Rayana alitoka na katika nguo yake kilionekana kinasa sauti kilichokuwa na rangi nyeusi na kidogo kisichoweza kuonekana. Mikael alitengenezea fresh kifaa chake cha masikioni na kuingia ndani huku akisema,
Mbona nimeachiwa kazi nyingi sana?
Simu ya mezani iliita na Mikael alienda kuipokea.
Hello? Captain, nimekaa kuanzia jana hadi sasa hivi Irene hajakutana na yeyote wala hajatoka ndani. Naomba nibadilishie na Mwambashi, nimechoka.
Alilalama Abubakar.
Umechoka au unataka kwenda kwenye mambo yako? Haha, tuseme hivyo tu Captain. Toa kamera ubandike hapo ndani kwake alafu kaendelee na shughuli zako. Asante,
alijibu Abubakar, lakini aliita tena.
Captain, mbona sina kamera? Hainihusu hiyo.
Alikata simu Mikael akicheka na Abubakar alilalamika.
Yaani yeye anaburudika huko, alafu wengine ndo anatunyima burudani.
Alipiga simu yake akampigia Mwambashi.
Niambie. Mwanangu, niko hapa kwa Irene, niazime kamera basi uniletee hapa. Niko kitandani mimi nimechoka bwana. Mwambashi, usiwe basi hivyo chali yangu. Kata simu bwana, usinisumbue.
Alizungumza Mwambashi na kukata simu yake kisha akatuma message.
Ana roho mbaya kama Captain pumbavu.
Message iliingia na alipoifungua ilikuwa maelekezo ya mahali kamera zilipo. Iliingia na message nyingine na ilikuwa ya Mikael.
Jamani, wana roho nzuri hawa, ndio maana nawapenda sana mwa.
Alibusu simu yake kisha akashuka ndani ya gari na kuzunguka nyuma ya gari kwa ajili ya kwenda kufungua buti la gari. Rayana aliweza kufika kituoni na alimkuta baba yake akiwa anateta jambo na mtu mmoja.
Huyu hapa amekuja. Rayana, huyu anaitwa Frank, ni mwanasheria wako. Nimeweza kumueleza kila kitu na amesema hakuna ushahidi unaoweza kuthibitisha kuwa wewe ni muuaji, zaidi ya ushahidi unaoweza kuonyesha kuwa hukuwa na mawasiliano mazuri na Junior. Nini?
Alisema Mikael aliyekuwa akiosha vyombo na sasa alizima mpaka maji bombani na kwa kuhitaji utulivu.
Rayana, naitwa Frank Odemba. Nitakuuliza maswali machache na utapaswa uyajibu kwa ufasaha, ila karibu tukae kwa pale.
Mikael alitoka jikoni na kukaa kwenye ngazi zilizokuwa zikielekea sebleni, kisha akaweka utulivu na kuweza kusikiliza.
Kwanza nataka kujua nani ameweza kukushtaki.
Mimi sijui hata. Wao jana tu ndo walikuja wakanikamata na kunileta kituoni wakisema nimemuua Junior.
Umeuona mwili wa huyo marehemu?
Hapana.
Sasa una uhakika gani kwamba amekufa?
Mimi sijui, alijibu Rayana na Mikael alilalamika.
Ndio maana namwambiaga ni mjinga huyo.
Aliguna mwanasheria alikuwa akiandika baadhi ya vitu kwenye karatasi yake.
Okay, una mahusiano gani na huyo mtoto?
Ni mtoto wa mume wangu kwa mwanamke mwingine.
Kwa nini ulikuwa ukimchukia huyo mtoto? Maana video niliyoiona inaonyesha ulikuwa unamchukia.
Mimi simchukii. Hapo ni kwamba niligombana na Michael ndo na yeye sasa akawa amenisemesha wakati huu. Ilikuwa na hasira.
Kwa hiyo mwisho wa kuonana naye ilikuwa ni lini?
Kama wiki sijui.
Kwani huishi naye nyumba moja?
Aliuliza Frank. Hapana, baada ya kutokea purukushani basi mume wangu alimtaka baba yangu akaishi naye.
Hapo nashindwa kuelewa. Ina maana huyu mtoto amepotea akiwa wapi sasa?
Kwa baba yangu.
Sasa kama ni kwa baba yako, mauaji yanahusiana vipi na wewe?
Mimi sijui.
Nilijinga hili.
Alizidi kulalamika Michael alikuwa akisikiliza kwa makini.
Yani hii kesi haina nguvu kabisa, naweza kuiua ila inahitaji milioni 20.
Milioni 20 ya makalio yako? Aliinuka Michael na kutoa simu yake kisha akatafuta location ya mahali lilipo gari la Rayana, kisha akainuka na kushuka ngazi akielekea nje. Alipata location na kupiga simu yake.
Sandra, Abu,
Captain,
na kutumia location unifuate hapo ndani ya dakika hizi hizi. Captain jamani, ndo namaliza kufunga kamera hapa. Nimetoa oda Abubakar, sio ombi.
Michael alikata simu na Abubakar alipiga kelele kisha akajishtukia na kunyamaza hapo hapo. Alisikia viatu vya kike vikija na aliweza kujificha kwenye korido moja. Irene alifika na kusema, mbona kama nimesikia kelele za mtu hapa? Simu yake iliita na alipokea. Halo Shadia, hakikisha Rayana leo majira ya saa 9 ataenda katika ile nyumba yao ya zamani. Kuna mzigo nimemwandalia kwa ajili yake. Nafikiri atafurahia ila wewe utafurahi zaidi. Ndiyo, ndiyo. Aliondoka akiwa anazidi kuongea na Abubakar alisema,
ndio maana ikawa oda na sio ombi.
Rayana alikuwa ndani ya ofisi huku Frank akiwa pembeni kama mwanasheria wake. Mzee Athman alikuwa akizungumza na simu.
Ndio, toa hizo milioni 20, hamishia kwenye hiyo account niliweza kukutumia namba zake sasa hivi. Baba,
aliita Michael na Mzee Athman aliweza kugeuka nyuma akimtizama tu.
Hebu ngoja kwanza.
Alikata simu na kumwambia,
unajua sio kwamba sikutaka kukwambia, ila nilihisi swala hili nitaweza kulishughulikia mwenyewe. Ndio maana nilikuwa napambana mwenyewe.
Kapteni alifika. Abubakar alikuwa amevalia bukta na singlet yake.
Samahani, uliniharakisha ndio maana sema nguo ninazo kwenye begi. Rayana anahitaji mwanasheria kwa sasa. Hiyo kazi naiweza sana jamani, na ninavyopenda kesi. Shemeji yuko wapi? Kabadilishe nguo mara moja alafu uje upitie details za kesi. Ndio captain.
Abubakar aliondoka na Mzee Athman alimuonyesha chumba alichokuwa Rayana. Michael alifungua mlango kisha akaomba radhi. Nafikiri tunataka kubadilisha mwanasheria. Rayana alitabasamu baada ya kumuona Michael na Michael naye alimrudishia tabasamu.
Yaani bila kujua nani kamshtaki aisee, itakuwa ngumu kuendelea na hii kesi. Kwani ni haki yake kufahamu anashtakiwa na nani na aliyetoa taarifa ni nani.
Yalikuwa mazungumzo ya Abubakar na askari mmoja alisema,
mimi nilipigiwa simu na nikaambiwa Rayana anahusika na mauaji ya Junior. Ushahidi unaothibitisha Rayana kahusika na mauaji uko wapi? Maana hii clip unaweza kunionyesha haihusiani na mnachomshtaki hapa. Haya, tunaomba huo mwili wa huyo anayesadikika ni marehemu.
Aliongezea Abubakar na maaskari wote walikuwa kimya.
Tafadhali acheni kukamata kamata watu ovyo. Fuateni utaratibu na sheria. Futeni hayo mashtaka yenu na mfungue mashtaka ya kumfuata huyo aliyetoa mashtaka ya uongo. Na hilo nitalifuatilia tena kwa umakini zaidi.
Walibaki wakitizamana pale ndani na Abubakar alimkonyeza Rayana aliyeachia tabasamu tu usoni mwake. Michael alikuwa nje na kibukta chake akizunguka tu kulia na kushoto huku akisimama na kunyoosha shingo yake. Mbele yake alimuona Irene na alisema,
Kisirani kaja.
Nimekuja kufungua mashtaka juu ya kupotea kwa mtoto wangu Junior aliyekuwa akiishi kwa wako wa mume wangu. Alizungumza hayo na alimuona Rayana akitoka huku akiwa na Abubakar. Rayana, nipe mtoto wangu. Alianza kung'aka pale polisi na Rayana alibaki akimshangaa. Michael alimvuta Rayana upande wake na kufanya mikono ya Irene itue mwilini mwake. Sasa kesi ilianza upya tena huku Frank akiwa kama mwanasheria upande wa Irene aliyesema anahitaji mwanasheria na Abubakar akibaki upande wa Rayana.
Yaani leo nitaenjoy sana.
Alikuwa akifurahia Abubakar na Michael alikuwa chumba cha pili kwa ajili ya kuweza kusikiliza mahojiano pamoja na baba yake mkwe. Mwanasheria wa Irene aliweza kumuuliza Rayana maswali na Rayana aliyajibu yote, huku maswali mengi yakiwa ya kiuchokozi na kuonyesha ya kuwa ana chuki dhidi ya Irene kwa ajili ya mtoto wao Junior.
Irene, kwa nini unahisi mtoto wako amefariki?
Aliuliza Abu, na Irene alijibu, mara kadhaa amekuwa akitaka kumuua mtoto wangu na alishawahi kumtamkia hivyo mara nyingi tu.
Hebu tupe ushahidi wowote kati ya hizo nyingi unazosema.
Kwenye hiyo video tu alisema atamuua. Alicheka Abu na kusema,
hajasema hivyo. Alisema muache aumie au kuumia ndo kufa.
Irene alibaki kimya na Abu alimuuliza swali lingine.
Kwa Kwa nini unataka mtoto wako afe?
Unamaanisha nini kusema anataka afe ilhali tayari ni marehemu?
Huo ushahidi wa kuwa Junior ni marehemu ndio tunaoutaka, sababu hata polisi wameshindwa kuthibitisha hilo. Na kwa mara ya mwisho Junior alikuwa katika nyumba ya baba yake na mama yake Rayana. Kwa nini usiwahisi wazazi wa Rayana mpaka umuhisi Rayana?
Kwa sababu mara zote yeye ndo humchukia mwanangu.
Kwa ushahidi upi ya kuwa anamchukia? Maana nataka nimpigie Junior hapa, nimuulize kama ni kweli Rayana anamchukia.
Umpigie? Aliuliza Irene kwa mshangao na Abu alijibu ndio. Kisha akachukua simu yake na kuandika namba alafu akamuonyesha.
Hizi si ndio namba za Junior?
Alimuuliza akimuonyesha.
Unajua kweli kila mzazi humpatia mtoto wake simu ya siri ili tu aweze kumwambia kama aliko yuko salama. Lakini hii imekuwa tofauti na wewe Irene.
Alipiga simu na ilianza kuita na hapo Irene alibaki akitoa macho.
Usijali, mwanao bado yuko hai.
Simu ilipokelewa na ilisikika sauti ya mtoto ikisema, "Hello." Hapana, Junior amefariki, nina uhakika amefariki kabisa. Haiwezekani akawa hai tena wakati amekufa.
Sio amekufa wakati umemuua, si ndio Irene?
Alimuuliza Abubakar na Michael alibaki akimshangaa.
Umemuua Junior kisha ukamhifadhi katika nyumba ya Michael, na ulipiga simu ukimtaka mtu amwagize Rayana aende katika nyumba ile, hali ya kuwa una uhakika Junior ni marehemu.
Ushahidi uko wapi? Aliuliza Irene na kutabasamu kisha akasema, hakuna mwenye ushahidi wa kuwa mimi ndo nimemuua Junior, au kama kuna mwenye nao basi auonyeshe.
Mimi ninao,
alisema Abubakar kisha akatoa kalamu yake mfukoni na iliweza kusikika sauti ya Irene ikijitapa. Ushahidi uko wapi? Hakuna mwenye ushahidi ya kuwa mimi ndo nimemuua Junior. Upo? Huo ndo ushahidi gani? Aliuliza Irene.
Ya ukiri ya kuwa wewe ndo umemuua Junior.
Wapi nimekubali ya kuwa nimemuua? Aliuliza Irene na kuinuka zake. Irene, umemuua Junior? Aliuliza Rayana na Irene alimjibu, bado wewe. Kisha akafungua mlango na kutoka nje.
Unaenda wapi?
Aliuliza Michael akiwa amesimama mbele ya Irene. Unataka nini na wewe? Tafadhali usinisumbue.
Sikusumbui wala, ila umetishia maisha ya mke wangu. Mimi nitakuachaje uondoke?
Alizungumza Michael na kumtizama Irene.
Na umemuua pia Junior, sasa unaenda wapi?
Aliuliza Abu na kuplay tena audio. Ndiyo, bado na wewe. Mpenzi msikilizaji, na hii ndio sehemu ya 9. Tafadhali usiache kuwa nami hapa hapa Simulizi Mix ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo inatuburudisha pamoja na kutufundisha mambo ambayo kabisa yanatokea katika jamii. Asante na karibu.